Kituo cha sayansi na teknolojia kwa watoto na jamii hapa STEM Park wametoa milioni 540.6. Kwa kweli wametoa fedha nyingi sana, tunajivunia sana Botina. Lakini kikubwa sana, jilindeni vijana, watoto wanangwe, jilindeni mambo ya uzinzi, ya ukahaba, ya nini, ya ushoga, sijui usagaji nini, achaneni nayo.
Mafunzo wanayopata ndio sayansi iliyoko duniani. Tatizo sisi hatujaanza kutekeleza. Kwa hiyo hawa vijana wanaanza kutekeleza, maana swala la ubunifu huku kwetu haikuwa ni sehemu ya skimu ya elimu. Mimi binafsi nilisoma Korea Kaskazini miaka ya 80. Kule huwezi kupata masters wala PhD kama hujatengeneza kitu kinachoonekana na kinafanya kazi huko mtaani.
Mwaka huu tulikuwa tumelenga hasa kwenye changamoto ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hiyo namna gani ambayo watatumia sayansi, teknolojia, uhandisi na mahesabu kutatua changamoto za mabadiliko ya tabia ya nchi. Wapo ambao wametengeneza ndege nyuki almaarufu kama drones, wapo ambao wametengeneza mitambo ama system ambazo zinaweza kunaitwa kudetect hizi gesi mbalimbali ambazo hizi hewa za ukaa. Pia wapo ambao wametengeneza zinaitwa biodegradable plastic, zile plastic ambazo zinaweza kuharibika mapema, kuharibika ama kuyeyuka mapema zikiwa ardhini.
Elimu hii inaniandaa kuweza kujiajiri mwenyewe kwa sababu nafundishwa applications za kitu fulani, kutengeneza kitu fulani ambacho kinaonekana. Nilichojifunza kuhusiana na bootcamp hii ni kwamba vile vitu ambavyo tunasomeshwa shule zaidi ki theoretical, tunasomeshwa kwa maneno tu tufahamu theories and stuffs. Hapa tunafundishwa ki application zaidi, ni vipi utatumia masomo yako ya shule kuyafanya ya kusaidia katika swala zima la maisha yako unavyoendelea.
Kitu ambacho nimeenjoy sana kwenye madarasa tuliojifunza ni kujua jinsi gani tunaweza tukaangalia utumiaji wa umeme kwa kutumia hisabati. Yaani kabla hata bili yako ya umeme haijatoka ushajua kabisa nitalipia shilingi ngapi, kwa sababu ya jinsi gani ninavyotumia taa, kama nina friji, kama nina feni. Ni jambo ambalo nilikuwa silijui. Kupitia Project Inspire anatupa nafasi ya kutumia sayansi kwa vitendo. Leo hii nikijifunza sayansi kutokana na daftari ninaweza nikaiona ngumu, lakini nikipewa material chemistry, naambia hivi changanya chemical hii na chemical ile, naona inavyobadilika rangi, najua kwa sababu gani. Inaweza kuwa rahisi, inaweza kuwa interesting.
Mwaka jana niliweza kupata scholarship kutoka hapa Project Inspire kwenda kwenye forum kubwa zaidi ya kuweza kuwakilisha Tanzania kimataifa na kwenda London kwenye forum ya mambo ya STEM, yani Science, Technology, Engineering pamoja na Mathematics.